Cha Esther. Alafu naweza kujua kwamba ni Esther, kumbe na mimi nilikuwa nimepewa ujumbe katika kitabu cha Esther. Twende katika kitabu hicho, nitazungumza mambo mengi lakini nitasoma machache. Katika sura ya tatu, sura ya tatu ya kitabu cha Esther, kitabu kizuri, kitabu pendwa sana hiki. Tuanzie mstari wa 8 pale. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona ni vema, na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipovua pete yake mkononi, akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote, kwa maakida wa mfalme na kwa maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mkono wa matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kuchukua mali zao, mali yao yote kuwa nyara. Na nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Tuna sura inayofuata pale. Ukafadhaika. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, akazirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake iliwasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wa Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye hasikubali. Kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme, naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa nakili ya andiko la mbiu ya kumuingiza kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amuonyeshe Esther na kumweleza tena amuingize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, Watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa machimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe jidhanie kuwa wewe utaokoka na nyumba utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanya Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Haleluya! Ndugu zangu, Bwana asifiwe sana. Huyu ni Esta na Mordekai, lakini na taifa la Wayahudi Israeli. Wakati huu mambo haya yakitokea, Wayahudi au Waisraeli walikuwa katika nchi ya utumwa kule Babeli. Hapa wakati haya yanatokea, taifa zima lilikuwa Babeli, na kule katika nchi ya Uyahudi nchi ilikuwa imechomwa moto, maboma yake yalikuwa yametiwa moto, hekalu la Mungu lilikuwa limechomwa moto. Na Mungu akawaambia, ambaye anataka kuwa salama akubali kuwa mtumwa na aende katika nchi ya utumwa Babeli. Kwa hiyo watu wakaenda watumwa. Lakini ndugu, haikuwa na maana kwamba watu walipokuwa wakichukuliwa utumwa na wakaenda katika nchi ya Babeli kule, eti kwamba Mungu hakuwepo. Mungu alikuwepo na kaenda pamoja nao katika nchi ya utumwa. Naomba unipate vizuri sana. Yaani katika utumwa Mungu alikuwa nao pia. Kule katika nchi yao walimkosa Mungu, wakatenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu akaamua kuwapatia adhabu waende katika nchi ya utumwa. Lakini walipokwenda katika nchi ya utumwa, huyo Mungu aliyewapa adhabu alikuwa pamoja nao. Unanipata vizuri? Sasa ikatangazwa mbio. Na unajua ndugu zangu, mimi nakwambia shetani siku zote anataka ibada kutoka kwa watu, na hasa watu wanaomwamini Mungu. Anataka watu wamsujudie. Unakumbuka wakati Yesu akiwa katika nyika kule mlimani, shetani alipomtokea, miongoni mwa mambo aliyomwambia akamwambia, nisujudie tu kidogo, inama kwangu kidogo, alafu miliki zote za dunia zimewekwa chini yangu na mimi nitakupatia. Lakini Yesu hakukubali, kwa maana si desturi ya wacha Mungu. Wacha Mungu wanamsujudia Mungu tu, hawasujudu wala hawaanguki wala hawasarendi kwa kitu kingine chochote isipokuwa kwa Mungu wao. Sasa kule katika nchi ya Babeli palikuwa kuna mtu anaitwa Hamani, na Hamani alikuwa ni wa pili yake mfalme kwa madaraka. Alikuwa na uwezo, alikuwa na kauli, akisema kitu watu watatekeleza. Kwa hiyo Hamani katika ile desturi, wakati anapita kwenda ofisini, lazima watu wamejipanga, na anapopita namna hii katikati ya watu, watumishi, viongozi wote wanainama namna hii. Lakini alipokuwa akifika kwa mtu anaitwa Mordekai, Mordekai hainami, hainami Mordekai, hasujudu. Habari zikamwendea, akamwambia, hivi mzee Hamani, unajua kwamba Mordekai huwa hainami unapopita? Akamwambia kweli.
Ni nani huyo asiyeinama mbele yangu? Ni nani? Akasema nitajaribisha tena. Akapita huku akitazama Mordekai anachukua hatua gani. Kweli akakuta kwamba Mordekai hainami. Akasema aha, kumbe huinami kwangu. Na inawezekana akaenda hatua kadhaa mbele, kwamba akafanya ka uchunguzi, ka research kadogo, kwa nini Mordekai hainami? Alipokwenda kwa Wayahudi wengine akakuta nao hawainami. Akaenda tena kwa wengine hawainami. Alipokwenda mbele sana akasikia, aha, hawa wana desturi ya kutoka kwao kutokuinama kwa mtu, wanainama kwa Mungu wao tu. Akasema, watanijua mimi ni nani, watajua. Mordekai akatengeneza hila. Sema hila, sema hila. Shetani ana hila. Shetani ana kitu kinachoitwa hila, kitu kinachoitwa fumbo. Hila, fumbo sio vitu vilivyoko wazi, ni vitu vilivyofichama vyenye kubeba uovu na uharibifu ndani mwake. Akasema hawa lazima nitawaondoa wote, maana walionekana tayari hawa Wayahudi, pamoja ni kwamba wamechukuliwa utumwa katika nchi ya Babeli, lakini ni kama wanaendelea kustawi. Unajua ndugu, mwana wa Mungu popote alipo, hata kama ingekuwa ni utumwani, mimi nakwambia lazima atastawi, kwa sababu Mungu yuko pamoja na yeye. Na ndio maana siku zote tumekuwa tukihimizana kwamba hauna sababu ya kukata tamaa. Hata unakwenda mahali fulani, katika kuendelea kwako unasikia kuchoka, unasikia kulemewa, unasikia umejikwaa, umesikia kuanguka, lakini mwana wa Mungu umekwisha kuinywa ile damu ya thamani, umekwisha kuhesabiwa katika ile hesabu ya mwanakondoo. Nyanyuka mahali ulipo, anza kwenda mbele tena, maana mkono wenye nguvu wa Mungu uko pamoja na wewe, bila kujali hali ya moyo wako. Oh, haleluya! Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, yaani Mungu wakati mwingi haangalii na wala hashughuliki sana na ule udhaifu unaoonekana kwa wakati huo ulionao wewe, lakini yeye anayetazama katika vina vya mioyo, akiangalia moyo wako sana kwa ndani, anaona hata kama kuna mambo yanakushinda, lakini unampenda Mungu, na Mungu anaona kumbe mtaji wangu upo. Yaani huu ni kama utambi unaofuka moshi, unafuka moshi, nitaulipua, siku nyingine utakuwa moto. Anaona kama huu ni kama mwanzo uliopondeka, lakini sitaumalizia, isipokuwa nitauimarisha na wenyewe utakuwa ni wenye nguvu. Na ndio maana waangalie mitume na manabii, watumishi wote wa Mungu waliotangulia, mara nyingine walipita katika njia nyingi, na mara nyingine walipita katika hali ni kama ya kumwacha Bwana, lakini Mungu alitembea nao, akawashika, akawarudisha katika mstari, wakaenda mbele, wakamaliza vizuri, na leo Mungu anawasifia watu kama akina Daudi. Bwana asifiwe sana. Mordekai, Hamani akaenda kwa mfalme akamshawishi, akamwambia watu wana desturi zao. Unajua tuna desturi zetu, sio uongo. Tunazo desturi zetu, tunazo tamaduni zetu. Watu waliookolewa wana desturi zao, wana namna yao ya maisha ambayo haifanani na namna nyingine yoyote. Hata ukiwachukua ukawachanganya ni watu tofauti, maana kauli yao, usemi wao ni tofauti na usemi mwingine. Ndivyo hata Petro alivyoambiwa, akaambiwa hivi, wewe bwana, hata kama unamkana Yesu Kristo, lakini usemi wako unafanana naye, jinsi unavyokwenda unafanana naye, haufanani na sisi. Maana hiyo ndiyo desturi na utamaduni wa watu wanaoishi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Hamani akamwambia hawa hawazishiki amri zako, kwa hiyo Bwana, mimi naomba tuwaue tu wote, tuwamalize wote. Angalia hiki kitu, tuwachinjilie mbali wote hawa, tumalize habari hii. Na mfalme hakubisha, akasema andika. Akaandika, akachukua muhuri.